Unaangalia Asko Online TV, karibu yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi shahida. Wa ba'du, nisingependa kukaa hapa tena nikasema maneno nikayafuja walioyazungumza mashekhe. Naona nina saha za kutosha, lakini mapenzi tu ya kiimani wametamani lazima na mie niseme kidogo, nichangie juu ya kile ambacho wamekisema. Tumezungumziwa hapa nukta nne muhimu sana: ghina nafsi, kukinai mtu moyo wake akaulea akaudhibiti ukanyoka sawa. Tumeambiwa tuwe na tabia ya kaful adha. Sio kwamba dunia haina maudhi, dunia ina maudhi, lakini kila mmoja kati yetu yeye ajizuilie, asiwe ni mwenye kutenda maudhi kwa watu wengine, ajiweke yuko huru na salama saa zote, mahusiano yake yeye na Mola wake yawe mazuri. Inawezekana watu wengi wakakusema kwa mabaya, wakakudhania vibaya. Usikasirike kusemwa kwa mabaya wala kudhaniwa mabaya. Yapime yale yanayosemwa kama unavyoyasikia. Unayo, kama huna, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Yaliyosemwa yanakuwa ni sehemu ya akiba yako, yote yana malipo haya ukirudi. Kwa hiyo vumilia yaliyosemwa, yaliyotendwa dhidi yako ya kukuudhi. Kama yana ukweli kwako, ni fursa ya kujirekebisha. Unatoka kwenye hali moja unakwenda kwenye hali nyingine. Kama si kweli, wamekusingizia au wamekuzulia, na wewe dhulma hii uliyofanyiwa utalipwa. Sasa una wasiwasi gani? Kwa hiyo maintain your position, nenda na mwendo wako. Kama uko sawa mbele ya Allah, basi wewe endelea. Kama kidogo kuna dosari dosari walizoziona watazamaji, maana mtu kwenye pitch haoni vizuri kuliko aliyoko nje mtazamaji. Yule mchezaji yule yuko uwanjani haoni vizuri, anaona vizuri walioko nje. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tujikague wenyewe, kama tunavyoambiwa, hasibu anfusakum kabla an tuhasabu. Jengine amesema shekhe hapa kuhusiana na kasbul halali. Duniani pana mengi na vingi vingi tunavyovipenda na kuvitamani, lakini vina utaratibu wake katika kuvitumia. Allah katuamrisha tule katika vilivyoko ardhini, lakini tuzingatie uhalali. Kile chenyewe unachotaka kukila kwenye sharia ni kitu halali kuliwa. Alafu inawezekana ni kitu halali kuliwa, namna ya kukipata wewe mpaka ukakitumia, ile njia ya kukimiliki pia inatakiwa iwe ni njia halali. Ndizi ni chakula kizuri, lakini itakuwa ni ndizi yako halali kuikuta mgombani kwa mtu ukakwapua ukapeleka nyumbani? Mwenyewe kaipigia hesabu kwamba nitavuna wiki ijayo itakuwa tayari. Wewe unakwenda leo, akija nakuta utomvu unadondoka. Wewe umechukua umepeleka nyumbani, ukachukua na nusu kilo ya utumbo, leo pikeni chakula hiki. Unakula chakula kizuri, lakini je, halali kwako? Sasa kama si halali, yani unajiharibia mambo mengi tena kwa muda mrefu ujao, kwa furaha ya wakati mdogo tu.
Dini yetu haikutuachia kitu, kila kitu tumeelekezwa. Na mwisho shekhe hapa kaja kutuambia masala ya takwa Allah, tuishi maisha ya ucha Mungu. Na kama alivyosema shekhe, suala hili limeulizwa na watu wa zama mbalimbali. Mtume mwenyewe kaulizwa, maana istilahati za dini zilikuwa zinakuja kwa lugha ya Kiarabu, nyingine hata wale Waarabu wenyewe walikuwa hawafahamu mpaka waulize, ya Rasulullah, hili maana yake nini? Anawaambia. Na kaondoka Mtume, wamekuja wengine wakashika nafasi ile ya uongozi. Masala tata yenye kutanza watu wanakuja kuuliza. Kwa hiyo kweli suala hili lina jawabu nyingi sana. Saidna Umar pia naye aliulizwa sometimes, akajibu kwa lugha tu ya kawaida ya mfano. Kamjibu muulizaji, ma maana takwa Allah, nini maana ya takwa Allah? Saidna Umar akamwambia, wewe ulishawahi kupita njia za majangwani huko kwenye miti yenye miba? Akaambia ndiyo, ndo maeneo yangu, maana mimi mfugaji. Sasa ukipita kwenye maeneo yenye miba unapitaje? Kwanza napania nguo zangu, halafu nakuwa na uangalifu pale ninapoweka mguu na ninapochupisha mwingine kuenda mbele, isije ikawa miba ya pembeni ikaniparuza mwili wangu. Basi akaambia hiyo ndo maana ya takwa Allah. Dunia ni uwanja mpana, una mambo mengi, na tupo hapa juu yake, kila mmoja akapangiwa siku za kuishi, lakini mna miba mingi duniani inaparura hii. Sasa kuishi katika dunia hii na tahadhari kwamba usije ukaparurika, hiyo ndo takwa Allah. Chunga kila ambacho Allah hapendi kukuona, jitahidi asikuone nacho kitu hicho, na chunga kwenye kila ambako anataka akuone, usije ukakosekana hapo kuonekana. Yaani kuna mambo kakuwajibishia, kakuamrisha, inaonyesha ni dharau au jeuri kukataa kutekeleza. Sasa kama unamcha Mungu, ujichunge na kuja kukutwa na kosa hili, nimekuamrisha mja wangu jambo fulani, alafu unanikomalia tu, yaani ndo unakataa hivi hivi, itakuwa hujamcha Mungu. Au unaenda kwenye maeneo mambo yeye kakataza usifanye jambo fulani, wewe ikawa ndo mchezo wako, ndo mapenzi yako. Sasa kumcha Mungu ni kuwa na tahadhari, usije ukakosekana kwenye maeneo ambayo umewajibishwa uonekane, na usionekane kwenye maeneo ambayo umetahadharishwa kupita kwenye maeneo hayo. Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam alisema, inna Allaha farada faraida, Allah ametufaradhishia faradhi nyingi. Faradhi huwa ni amri ambayo inataka utekelezwaji, na usipotekeleza anastahiki aliyekufaradhishia kukuadhibu. Ukitekeleza anakulipa thawabu, na kama shekhe alivyosema, Allah ni mwenye shukurani. Kima cha chini cha malipo ya jema lililotendwa ni kuanzia mara 10. Yaani umefanya ovyo ovyo, lakini umefanya, unastahiki kulipwa. Kima cha chini ni ulichokifanya, thamani yake inaboreshwa mara 10. Wengine wanafikia mpaka 700 na wengine wafika na nyongeza zaidi ya 700. Inategemeana na ufanisi katika kutenda ulilowajibishwa. Allah ni mkarimu, ana shukurani, analipa na ziada. Kwa hiyo kafaradhisha kwetu Allah faradhi nyingi, fala tudayauha, nyinyi mliofaradhishiwa hampaswi kuzinyongesha faradhi za Allah, kuziondolea umuhimu wake, kuzionyesha kuwa ziko katika dharau. Wa hadda hududa, na Allah ameweka mipaka. Tupo duniani tunajisikia tuko huru, lakini hatuko huru kama tunavyoona. Uhuru wetu una mipaka. Kwa hiyo Allah katuwekea mipaka, fala ta'taduha. Kwa hiyo nyinyi waumini musikiuke mipaka ya Allah.
Na Qur'ani zimo aya nyingi tu zinasema waman yataadda hududallahi faqad dhalama nafsa, yoyote anayekiuka mipaka ya Allah kajidhulumu mwenyewe. Yani hiyo haiishii hapa. Kwa hiyo chunga kufanya ambalo hukutakiwa kufanya, na uwe makini na kuacha lile ambalo ulitakiwa ufanye. Hadda hududa, ameweka Allah mipaka mingi, fala ta'taduha, musikiuke mipaka ya Allah. Wa harrama ashya'an, na Allah ameharamisha mambo mengi, kayaorodhesha hasa hili haramu, nimekuharamishieni hili na hili na hili. Fala tantakuha, mambo yaliyoharamishwa msiyafanyie intikahi. Intikahi ni kutafuta mbinu ya kuuondoa ule uharamu wake. Kwa mfano, katika viteweo tumeharamishiwa nyama ya nguruwe. Sasa wakae wataalamu waseme, kwani huyu si mnyama tu kama wanyama wengine? Uharamu wake huyu uko wapi ukatofautiana na kondoo? Kwa sababu huyu ana vidudu vinaitwa superheat, havifi kwa joto dogo. Kwa hiyo akichomwa inakuwa nyama yake nzuri, vile vidudu vinateketea, na mafuta kama ni sababu ya mafuta yanakuwa yanatoka kwa njia ya kumchoma. Kwa hiyo tutakuwa tumetoa mafuta, tumeua na vile vidudu, nyama itabaki fresh, tunaweza kula. Hiyo ni intikahi mnafanya. Kitu kikiambiwa kwenye sharia ni haramu, mkiheshimu na kibakie katika uharamu wake, hamna namna ya kufanya mkakihalalisha, kwa sababu muhalalishaji ni Allah na muharamishaji ni Allah. Na mwisho hadithi ikasema wasakata an ashiyaa, kuna mambo mengi Allah ameyanyamazia kimya, hakuyaweka katika orodha ya vitu halali wala hakuyaweka katika orodha ya vitu haramu. Ni mambo ambayo yanaweza yakawa yanajitokeza kila siku kwenye maisha yetu ya kawaida ya kijamii, tukashindwa kujua jambo hili jipya, mbona halijasemewa popote kwenye Qur'ani, kwenye Sunna, ili la wapi sasa? Sasa nyinyi mkaanza kujitia ufundi na taaluma zenu, mkasema haya au hili lililotokea, hili litakuwa liko upande huu, hili tutalihalalisha, hili jengine, hili kwa wasifu wake litakaa upande huu, tutaliharamisha. Madam limenyamaziwa kimya, halina maelezo ya kwamba hili la huku au la huku, libakisheni hivyo hivyo. Rahmatan bikum ghaira nisyani, Allah kaliacha, hakulinyamazia kimya kwa sababu kasahau, kaliacha kwa sababu ya kukuhurumieni, ni rehema zake kwenu. Fala tabhathu anha, kwa hivyo yaliyoharamishwa musiyafanyie bahthi, yaacheni hivyo hivyo, kwa sababu Qur'ani haikubakisha kitu. Hivi vilivyoharamishwa vimefanyiwa exception. In exceptional case unaambiwa haramu hichi na hichi na hichi, lakini inaweza ukaja ukawa kwenye mazingira ya tirari, utaruhusika kutumia hichi kwa kunusuru maisha yako. Cha haramu kuna mazingira umeruhusiwa, lakini yawe ni mazingira kweli, sio ya kubuni. Na hiki cha halali nacho vile vile kuna mazingira wewe utakuwa umeharamishiwa, maana kitu cha halali, kitu kizuri asili yake, lakini wewe ukila kinakupatia madhara, utadhuru mwili wako. Wewe kwako kitu hiki kinakuwa ni haramu. Sasa kama kimenyamaziwa kimya, yamejitokeza yale mazingira ya itirari kwamba unaweza ukafa kwa njaa, basi hichi ambacho kimenyamaziwa kimya kitakuwa bora zaidi kuliko kile kilichotajwa kwenye nasi kuwa ni haramu. Ndio rehema ya Mungu hapo. Na kinyume chake ni vivyo hivyo. Pia kwa kufungia maneno yangu, kuna hadithi kama sikosei, Mtume alimwambia Abu Dharr al-Ghifari au atakuwa ni Abu Musa al-Ash'ari, mmoja katika hao, Alimwambia, in istata'ta an tumsiya wa tusbiha wa laysa fi qalbika ghishun li ahadi faf'al. Kama unaweza, na hiyo kama unaweza sio ya kukhiarishwa, ndo amri hiyo, lakini inakuja tu kwa ufasaha na kwa kumfanyia heshima anayeamrishwa. In istata'ta, kama utaweza, antusbiha wa tumsia, kupambazukiwa na asubuhi, yani kutoka usiku mpaka kukacha, na ukashinda kuanzia asubuhi mpaka jioni. Walaisa fi qalbika ghishun li ahadin, moyoni mwako ukawa huna donge na mtu. Fafal, fanya hivyo. Yani hiyo ni amri. Ishi bila ya kufutika donge moyoni, kuwa na mifundo, bifu na watu. Sheikh ametolea hadithi ya mtu ambaye Mtume alitaja ataingia sasa hivi hapa msikitini mtu wa peponi. Hajaingia, Mtume anasema na waliomo msikitini, sasa hivi ataingia mtu wa peponi humu msikitini. Watu wakawa wanaangalia milango yote, atakayeingia nani? Akaingia mtu wa kawaida tu, si mtu maarufu sana, si mwenye elimu sana, lakini wakaangalia, mbona akaingia huyu? Kaingia na ndevu zake zimeroana, ndo anatoka kuchukua udhu huko, kaja zake msikitini. Wakamshangaa, sema huyu ndo mtu wa peponi huyu? Mbona katika rekodi yetu ya watu wakubwa mastaa hayumo? Lakini ndo Mtume kishasema. Mmoja katika waliokuwepo asema hapana, huyu lazima nitamfata leo nipate siri ya kubashiriwa pepo. Basi alipoondoka pale, walipomaliza mambo ya msikitini, kweli kamfata nyuma nyuma mpaka akajua banda lake aliloingia. Na huyu bwana akapiga hodi, akamkaribisha, karibu ndugu yangu. Akamwambia, bwana, leo kwangu kuna matatizo hakulaliki, naomba niwe mgeni wako nijisitiri mpaka asubuhi. Yaani kajipa kazi ya ujasusi kumchunguza huyu ana nini mpaka akatabiriwa pepo. Hao watu wana mambo yao usiku wanafanya. Pengine mtu anapiga juzu mbili ndani ya swala zake za usiku, lakini kamuona mwenyeji wake kalala mpaka karibu ya alfajiri, ndo kaamka kaswali swala hafifu tu, akajitayarisha na swala zake za faradhi, katoka kenda msikitini. Hakumuona na jambo jingine jipya la ziada hata moja. Basi wakatoka asubuhi wakenda msikitini. Walipomaliza faradhi yao akamuuliza, unajua sikuwa na shida ya nyumbani wala nini. Jana kabla hujaingia msikitini Mtume alisema maneno yakatushangaza sana. Atuambia sasa hivi ataingia mtu wa peponi humu ndani. Na kwa hakika kwa muda huo uliingia wewe mwanzo, uliingia mwanzo ni wewe. Kwa hiyo mimi binafsi nilikuwa nina shauku ya kutaka kujua siri ya kuwa wewe ni mtu wa peponi, na peponi mtu haendi mpaka afe, wewe hujafa. Mwenzetu umetuzidi kwa lipi katika amali za kheri? Yule bwana akaambia, wallahi sina amali yoyote ya kheri ninayofanya. Haiwezekani bwana, Mtume aseme uongo. Kakubashiria kheri na wewe ndo ulioingia. Una nini usitufanyie khiana sisi waumini wenzako, na sio hizo kheri tunazitaka. Yule bwana akaambia, ama mimi ninalolifahamu labda silali usingizi mpaka nikumbuke yaliyojiri mchana. Kama kuna mtu tumekwaruzana kanikosea, mimi nalala nimemsamehe kila mtu, na mimi ninaishi ninajitahidi nisikerane na mtu. Mimi simuudhi mtu, lakini maisha hayako hivyo. Unaweza ukatokezeana ukaudhiana na mtu, umefanya jambo mtu kaudhika. Najitahidi, lakini kama nimeudhiwa mimi ninamsamehe mtu anayeniudhi, alafu ndo ninapata usingizi. Akasema basi hili ndo Mtume alilolisema kuwa ni la watu wema. Sasa alikuwa na mafunzo hayo, anawaambia sasa, in istata'ta, kama unaweza, antusbiha wa tumsia, Kupambazukiwa na usiku ikaja siku mpya, na kushinda mchana wako ukaingia usiku mwingine, yani 24 hours day and night, uishi bila ya bifu na mtu. Kama unaweza hivyo fafal, naomba ufanye hivyo. Ala, eleweni kwamba wadhalika min sunnati, huo ndo mwenendo wangu mimi kiongozi wenu. Kwa hiyo kama mnaniiga kwa mengi, igeni na hilo. Mtume alikuwa anafanyiwa maudhi kupita kiasi, lakini hajaweka bifu na mtu na wala hajalipiza kisasi kwa aliyofanyiwa yeye kama yeye binafsi. Ama suala linalotaalaki na sharia, sharia inamtaka achukue hatua, anachukua hatua kwa sababu ya kupractice sharia. Lakini maudhi aliyofanyiwa yeye binafsi hajalipiza mtu kisasi. Kwa hiyo kawaambia masahaba wake, ukiweza kushinda na kupitiwa na usiku bila ya kuwa na bifu na mtu, ishi hivyo, na eleweni huo ndio mwenendo wangu. Waman raghiba an sunnati, na yoyote anayechukia huu mwenendo wangu, falaisa minni, hayuko pamoja na mimi. Mimi mwenyewe niko hivyo, na nyinyi kama mnanifuata mimi kuweni hivyo. Kwa hiyo kulala ukawa hujamuwekea mtu mahesabu ya kwamba kesho atanikoma, atanijua mie nani, hii ni njia nzuri sana ya kujiweka wewe katika safe side. Ukiondoka, Allah akichukua amana yake, unaondoka vizuri sana. Kama umefanyiwa ukasubiri ukasamehe, wala man sabara wa ghafara inna dhalika la min azmi al-umur. Anayevumilia maudhi anayofanyiwa na akasubiri, hayo ndi katika mambo ya kuazimiwa na watu wanaojua faida za mambo ya kesho yajayo. Kwa hiyo ala kulli hali, maudhui kwa aliyeizingatia inafundisha, inaelekeza, ina faida na sisi, na tujitahidi kuchukua na tukayafanyie kazi insha Allahu taala. Duniani ni mahala kwa muda mfupi sana, na lengo la kukaa hapa ni mtihani, na yoyote anayejijua kuwa ni mtahiniwa huwa anapiga hesabu za kupasi mtihani wake. Kwa hiyo hebu tujiandae kufaulu ili tunakokwenda tukapate matokeo mazuri. Hapa ni mahala pa kufanya, tumetengewa siku maalum kwa ajili ya kwenda kupewa matokeo ya mitihani yetu. Kwa hiyo tujitahidi huko twende tukakute matokeo mazuri, na njia ya kukuta matokeo mazuri ni maelekezo kama haya ambayo mashehe hapa wametukumbusha na wenyewe wamejikumbusha. Nisirefushe wakati kwa sababu huu ni muda una haki za watu wengine. Wengine hawajaaga sasa hivi, lawama tu huko, ndo alivyo huyu, utakuwa anatizama mpira huko, kumbe wala huko mpirani. Kwa hiyo naomba nifikie hapa. Allah atunufaishe na yote tuliyoyasikia, na atuelimishe yale yenye manufaa nasi, atuonyeshe yale ambayo yana faida na atupe uwezo wa kuyaendea ili tunufaike nayo, na atuonyeshe yale ambayo yana hasara nasi na atupe uwezo wa kuepukana nayo. Akichukua amana zake muda ukifika, atufishe akiwa katuridhia, na akhira akatuweke kwenye orodha ya waja wake wema. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum.